Killy kutoka katika kundi la Konde Gang Music Worldwide amefanya mazungumzo maalum na 1news Tz na kutufahamisha masuala mbalimbali juu ya makaria yake ya muziki akiwa katika kundi hilo la Konde Gang. Kumbuka Killy alikuwa katika kundi la King Music kabla ya kujengua yeye pamoja na mwenzake Chidi na kuhamia katika kundi la Konde Gang. Amezungumza mambo mbalimbali sambamba na hali ilivyokuwa, namna walivyojitoa katika kundi la King Music. Lakini Killy pia amezungumza safari yake katika nyimbo yake aliyotoa hivi karibuni.
Asubuhi kumepambazuka, wa ubavu sikuoni. Shazoea tunamka wawili, majirani nitatazamaje usoni. Naanza kusali naomba kwa rabuka, hiki kipengele siponi. Misintabaki kiwiliwili, na maana aliyofanya yote uyaoni.
Baada ya watu kuzungumza zungumza nini hapa kati, kuchelewa kwako na nini, hii kwako ilikuwa inazungumza kitu gani kwenye muziki wako wakati unajiandaa na vitu kama hivyo, watu kuzungumza kuchelewa kwako nini?
Ni kweli watu walikuwa watu waliongea sana kwamba tuko kimya muda mrefu, lakini pia unajua ukimya wangu umesababishwa na vitu vingi. Kulikuwa kuna mabadiliko pia katikati hapo, sababu kama unavyojua mimi nimetoka kwenye record label moja, nimekuja kwenye record label nyingine. Kwa hiyo kuna kuwaga kuna mabadiliko hapo, sababu kila ofisi huwaga ina taratibu zake. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mabadiliko hapo. Lakini pia vile vile ukimya wangu nilikuwa kwamba natengeneza album. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia album iko tayari. Yeah.
Okay. Pale ambapo tokea mtu anazungumza au anakucompare na msanii mwingine kutokea Konde Gang, what's your take?
Mimi siwezi kuona vibaya kwa sababu Konde Gang ni Konde Gang na sisi tunafanya mziki wetu. Msanii yote wa Konde Gang anafanya mziki wa Konde Gang. Kwa hiyo siwezi kuona vibaya kufananishwa na msanii yoyote yule wa Konde Gang, sababu ndo sisi. Ndo sisi na ndo sisi tunafanya mziki wetu wa Konde Gang. Kwa hiyo ni vizuri sana tu yani.
Ushauri gani ambao umepewa labda wakati unazungumza mawili matatu labda na Harmonize, kitu gani ambacho anazungumza labda na motivate na vitu kama hivyo?
Kitu ambacho CEO wa Konde Gang ama anaweza kusema ndio bosi wangu, anapenda kunishauri kwamba kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu. Usiwe mtu wa kujibu watu vibaya. Hata kama yupo atakaye kutukana wewe usimjibu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Ananishauri niwe tu ni calm down, yani mimi nifanye kazi tu. Ushauri mkubwa ambao ananiambia kila siku ni kwamba fanya kazi kwa bidii. Yeah.
Natumaini ulirekodi ngoma nyingi lakini selection ikawa ni Roho. Kwa nini selection ilikuwa Roho kuachiwa ndio hiyo ya kwanza wewe chini ya Konde Gang?
Mimi na uongozi wangu ama management yangu tuliamua kuiachia Roho kwa sababu tunaamini ni nyimbo ambayo yani tuliamini ni nyimbo ambayo itakuja kuonyesha uhalisia wa mabadiliko ambayo Killy ameyafanya. Na nyimbo ilivyotoka tu kila mtu aliyaona mabadiliko hayo. Kwa maana hiyo lengo letu ambalo tulikuwa tumelipanga kwamba watu wataona mabadiliko yani wazi kabisa, na ndio imekuwa hivyo. Yeah, that's why tukasema wacha tuanze na hii, tuwaonyeshe watu kwamba this time kuna mabadiliko na bado hayajaisha, pia yanaendelea, mabadiliko ni mengi.
Ukizungumzia mabadiliko hayo hayo ambayo sasa hivi tunayaona ya Killy, sasa hivi tunaona kweli na management nasimamia branding na vitu kama hivyo. Kitu ambacho ulikuwa unakimiss kwenye muziki wako.
Yeah, niko na kimisi kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu sijaachia kazi. Nimemiss kufanya interviews, nimemiss kufanya vitu vingi vinahusiana na muziki, nimemiss kufanya shows tofauti tofauti, kwenda mikoa tofauti tofauti, kufanya interviews kwenye radio za mikoani pia. Kwa hiyo nilimisi vitu vingi, nilimisi media, nilimisi radios tofauti tofauti. Yeah.
Kata tamaa somehow, kuna kitu kilichokukatisha tamaa kwenye ukimya labda ama kwenye muziki wako?
Sana sana sana, maneno ya watu ni mengi, maneno ya watu ni mengi na mengine yanakatisha tamaa kabisa, lakini ukiwa kama mtoto wa kiume na umekuja hapa duniani kupambana, basi inabidi ukaze moyo ukiamini kwamba ipo siku itafika na utafanikiwa tu. Ili mradi tu na uzingatie kufanya kazi, uongeze bidii, juhudi, Tangulize Mwenyezi Mungu pia basi.
Na tuzungumzie pia labda moment yako wakati unaiandaa unaandaa albamu yako sasa hivi. Umeshakamilisha by the way. Ugumu wote umejitokeza hapo kati wakati tunamalizia?
Ugumu hauwezi kukosekana kwa sababu album ni kitu ambacho kwanza kinahitaji utulivu wa akili sana, kwa sababu nyimbo ni nyingi. Bidi utulize akili yako katika kufikiria ni vitu gani utakavyoandika kwenye hizo nyimbo. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nafikiri wanasemaga wakati wa Mungu waga ukifika vikwazo vinakuwepo, lakini waga ni lazima viishe, lazima viondoke. Kwa hiyo changamoto kwa upande wangu kwa sasa hivi zipo, lakini sio nyingi sana kwa sababu ni wakati wa Mungu umefika. Kwa hiyo lazima vitu viende tu yani.
Muonekano wa Killy sasa hivi dread hapo kati na nini umebadilika badilika muonekano wako na hii tuzungumzie muonekano wako sasa hivi. Ndio muonekano ambao umeuchagua sasa hivi na vitu kama hivyo.
Ndio muonekano wangu kwa sababu ndo naweza kusema nimezungumzia mabadiliko. Kuna mabadiliko mengi kuanzia kwenye mziki, muonekano, kwenye kila kitu, na bado watu wataendelea kuona mabadiliko kwenye mambo mengi. Muonekano wangu ni moja ya mabadiliko ambayo nimeyafanya. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani pia.
Huyo ni Killy akizungumzia safari yake mara baada ya kujitoa katika kundi la King Music na kuhamia katika kundi la Konde Gang linaloongozwa na msanii Harmonize. Nini mtazamo wako juu ya kile ambacho amekizungumza Killy? Usisahau kucomment hapo chini na kutoa maoni yako. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.